Watu wa nje kwamba wanakuwa wamepatwa na nini mpaka kuingia kanisani.
Mm.
Labda mwingine anakuta kwamba amekaa kwenye ndoa muda mrefu, ile ndoa kutoka kwamba ina changamoto, labda na changamoto, au mwingine ameachika, labda au mwingine maisha aliyoishi kule mtaani sasa ameishi amechoka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akiangalia mtu wa kanisani anamwona yuko kama tofauti na yeye. Sasa anaanza kujifananisha, kumbe kule kuna uafadhali, na mimi sasa ngoja niende kule.
Mm. Mhm. Wafadhali.
Sasa akija kule sasa, moja uelewe kwamba huyu kaja kwa malengo, kama ilivyozungumza kwamba malengo.
Mm. Mm.
Naona kwamba tukija kwenye wokovu sasa unakuta kwamba kuna wokovu wa malengo na kuna wokovu wa wito.
Mm. Nataka kujua hapo. Umesema kwamba watu wanatoka huko mtaani kwa sababu ya sababu moja ama nyingine, yamkini alianguka kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo anaamua kuokoka na kuhakikisha kwamba anakuja tena kukaa kwa malengo ili aweze kupata mke au mume mwema. Je, hiyo ndio sababu pekee ambayo inaweka watu kwamba mpaka wanasema kwamba mabachela sasa hivi wako wengi huko makanisani kuliko huko mtaani? Sasa mimi ninachotaka kuzungumza ni je, hiyo ndio sababu pekee ambayo inasababisha watu kuwepo wengi? Kwa sababu mtu anaweza kuwepo labda miaka 2, miaka 5, miaka 6. Je, ni bado anaweka malengo tu au nini hasa tatizo la sasa kuwa watu wengi?
Kwanza uelewe kitu kimoja, si kwamba watu wote walioko ndani ya kanisa kwamba wamekuja kwa ajili ya kutafuta mume.
Mhm. Mm. Mm.
Wamekuja kwa sababu mbalimbali na wana mahitaji mbalimbali.
Mm. Sasa wamekuwa wengi.
Kwa hiyo mahitaji ni vijana wote, anaweza kuwa ni kijana wa kike, wa kiume, lakini bado huyu si kwamba tu ana lengo lile la kupata mke.
Mhm. Mm.
Wengi wana mahitaji mbalimbali kiujumla tu kwamba ya kimwili, ya maisha na nini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna wengine hawataki mke lakini anasubiria labda gari, anasubiria nyumba.
Yes. Ana malengo ya uchumi, hauko vizuri.
Sasa kwa nini asioe? Sasa
Kanisani ndio wanakuwa ni watu ambao wengi wanapatikana walioelevuka, yaani wale ambao waelewa kwa sababu ya mafundisho yale ya kiroho.
Walioelewa.
Yaani jambo la kwanza kwanza mambo yale ya kiroho yanabadilisha mtu.
Mm.
Hata kama alikuwa ni mbaya ametoka huko mtaani akiingia pale, yaani zile siri zake mbaya zinapungua taratibu mpaka baadaye anakuwa katika hali sawa.
Taratibu. Mm.
Na swala la kusema kwamba kupata mke mwema ndo kanisani tu peke yake ni kwa asilimia kama 90, mimi naamini, kwa sababu mtu anapokuja hapa kanisani anakuwa na malengo, hasa kama kijana, maana kijana anaendelea kukua, maana kijana anaendelea kukua, ni kijana lakini anaendelea kukua.
Hapo Mwesa nataka nijue kwamba yani tuache na habari ya mke mwema na mume mwema, nachotaka kufahamu kwa nini makanisani kuna watu wengi ambao hawajaoa na ambao hawajaoa na kuolewa wako makanisani wengi. Je, tatizo ni nini? Yani tunaomba sana, wanaomba sana kuhakikisha kwamba ehe.
Ndo hapo napokujibu. Yaani swala kubwa ambalo watu wengi wanakimbilia makanisani kwamba wengi ambao hawajaolewa na walioolewa, kwa sababu kanisani kuna watu wengi ambao wana sifa zinazofaa, na hii ilianza toka mwanzo.
Mm. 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 Mhm. Kwa nini hawaolewi na kwa nini hawaoi? Kama sifa tayari wanazo, kwa nini hawaoi na hawaolewi?
Hawaolewi au kwa nini hawaowi?
Mm.
Inategemea, sio kwamba kwa nini hawaolewi, wanaolewa na wanaoa, na hata hapa tunao mifano. Ila kuna mwingine anapokuwa mtaani au labda wewe umefika miaka mingi bado hujaolewa, anaweza kupata question mark, lakini anapokuja hapa kaona, ataona inakuwa kama tuko kwenye foleni.
Mm.
Mimi ninaamini kabisa hata kama wengi hawajaolewa na hata kama wengi hawajaoa, lakini unakuta wale watu wanakuwa wanasogea taratibu.
Mm.
Kwa hiyo leo siwezi kuamini kwamba eti watu wengi walioolewa, waliokosa yani kuolewa au kuoa wako makanisani.
Kwa hiyo
Yaani ina maana makanisani kiasi kwamba wapo wamekosa hata lile lengo la kutimia katika ndoa zao. Sio kweli.
Mwesa,
Wanakuwa wengi kwa sababu wameshaona nini mafanikio, na ndio maana wanakuwa pia wengi.
Mwesa, kwa nini tusiombe mchungaji? Mwesa, umesema ya kwamba yani watu wako kanisani kwa sababu wanakuja kwa ajili ya kuombewa, wanakuja kwa ajili ya matatizo tofauti tofauti. Sasa unaonaje tumshauri mchungaji ili afanye maombi watu waoane? Kwa sababu kama kanisani, makanisani ndio kuna watu wengi ambao hawajaoa na kuolewa. Unaonaje tukamshauri mchungaji ili tufunge na kuomba watu waoane, ili wapungue ambao hawajaoa na kuolewa?
Kwa kweli maombi hayo yapo, yanafanyika, yalianza na mama.
Eh, na yanafanyika. Sasa tatizo ni nini?
Kwa hiyo yani swala kubwa si kuolewa tu na kuoa, kwa sababu unapokuja kanisani kuna sababu nyingi ambazo mtu zinampelekea akaja kanisani, si ndoa tu peke yake.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na wokovu wa kweli haujaegemea kwenye ndoa tu peke yake.
Mm.
Wokovu wa kweli wa kwanza ambao mfano hata kama mimi ambao umenileta hapa ni kumjua Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tusing'ang'anie Labda tukazane maombi ili watu waoane sana au waoe sana.
Mm. Mm.
Sababu ya kwanza ni kumjua Mungu kwanza, kushika neno na kuwa na nia ya dhati na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haya mengine yanakuwa yanaleta urahisi.
Mm.
Kwa hiyo yani hapa sababu rasmi hasa si kusema kwamba mchungaji aombee watu waoane.
Mm.
Sababu rasmi hasa ni kusema kwamba watu tumjue Mungu.
Mm. Mm. Tumjue Mungu.
Mimi kwa upande wangu,
Ehe, karibu dada. Ehe, wewe unasemaje?
Yeah, mimi niko sana na dada, kwa sababu hata Biblia inasema kwanza tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na mambo yote mtazidishiwa. Kwa kama unakuja tu hapa kanisani kwa ajili nipate mume, nipate mke, hata kule nje unaweza kupata mume na watu wako hawajakuwepo kanisani, huko kule nje wameolewa na ndoa zao hazijavunjika na wanaendelea na maisha.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo issue kuwepo kanisani sio kuoa tu na kuolewa.
Twende kwako. Twende kwako Agnes. Twende yani twende tuseme ule ukweli. Leo hii akafika mtu anataka kukuoa. Utamwambia kwanza wokovu kwanza au utaolewa?
Okay, Biblia
Yaani kwa sasa hivi, yani first priority yako, yani ambayo unahisi kabisa miongoni mwa maombi unaiombea ndoa haipo kabisa kweli Agnes?
ndoa ipo, lakini kila jambo na majira.
Eh, na majira
Yeah, si yani sio mtu amekuja kunioa anataka nikuoe, lazima ujue kwanza. Unajua sikwambia Mungu anakupa kitu kwa sababu ya utukufu wake.
ya utukufu wake.
Mungu hakupi kitu kwa ajili yako. Yaani kitu mimi naomba mume. Mungu ajue huyo mume unataka kwa ajili ya utukufu wake yeye au kwa ajili yako wewe. Biblia inasema kitabu cha Mathayo sema, yaani usema usifanye, fanyeni wema wenu. Yaani usifanye kitu. Umeelewa? Ili watu wakuone. Yaani nikifanya kitu mimi ndio nione nimeshaolewa, nishapata thawabu yangu, mimi Mungu aniongezee chochote. Kwa hiyo hata ukinipeleka nikienda kupigwa, nikienda kubomolewa huko Mungu hahusiki.
Ah.
Lakini subiri nimalize.
Mm.
Lakini ukisema Mungu namtaka huyu mume anisaidie kwa ajili ya utukufu wako, Mungu anaweza kunipa mume.
Mm. Mm.
Lakini sio nataka niolewe sana, maombi nione nimeolewa na mimi na furaha na hapana.
Anakupa mume. Sasa kwa sababu kanisani kuna watu ambao hawajaoa na hawajaolewa na wewe unaomba mume. Sasa kwa nini ujisumbue kufunga na kuomba? Mwisho upate madonda ya tumbo. Kwa nini tusimwambie mchungaji, bwana, hapa tunageuza maombi?
ngoja kwanza.
Kwa mfano akaita, kwa mfano leo Bishop Rosemary Joseph Mgeta aliita watu ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa ili waombe. Unaonaje siku akatuita pale, kina dada ambao hawajaolewa tunafika pale mbele, halafu anaita wakaka ambao hawajaoa wanaenda pale mbele, alafu anawaambia wachague ili turahisishe, yani kupunguza ili dimbwi la watu wengi kanisani ambao hawajaoa na unaonaje hilo jamani? Basi basi sema bibi
Okay, Biblia inasema mawazo yenu sio mawazo yangu.
Mm.
Yaani mawazo yetu sisi sio mawazo ya Mungu.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Yaani mawazo yangu mimi sio mawazo ya Mungu.
Mm.
Na wala mawazo yako wewe sio mawazo ya Mungu.
Mm.
Mungu huwa anafanya kitu yaani anachokitaka yeye. Mama anakuwa na mzigo anatuombea. Ni kweli ana mzigo wa kutuombea wote tuolewe, vijana waoe ili kanisa liwe salama.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini sasa mimi nimejiandaaje?
Mm. Mm. Mm.
Wewe umejiandaaje? Umenielewa?
Oho, kwa hiyo Agnes, subiri kidogo Agnes, subiri kidogo Agnes.
Kwa hiyo tatizo, subiri malize, samahani hapo. Tatizo sio mchungaji.
Kwa hiyo kumbe kuna mdada anaweza kuwepo kanisani lakini hajajiandaa kwa ajili ya ndoa. Unamaanisha nini yani? Hajajiandaa ni hayuko tayari kuolewa. Yaani hajajiandaje?
Ya, unajua kujiandaa dada sio kununua kabati au kununua kiti au kujenga nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa eh?
Mm.
Kujiandaa kwanza, amani ya Kristo ianzie moyoni na huyo mwanaume awepo amani.
Mm.
Kwa sababu ndoa sio siku mbili au siku tatu.
Kwa hiyo kanisani kuna watu wengi wengine hawana amani na waume wa kuwaoa, ndio maana wanakuwepo wengi kanisani.
Hapana, kuna wengine wapo kanisani hawajaolewa sababu kwanza amefungwa, ni kifungo.
Eh.
Na mchungaji anapokuja kuniombea, umenielewa? Ni sawasawa na hili ua, naona liko hapo kwenye nani?
Mm. Mm.
Nikiling'oa tu hivi juu, umenielewa?
Mm.
Simeling'oa afu nikaliacha.
Mm.
Nikiendelea kuliacha kwa nini kuna kwa ndani kwa kuna maji nimeendelea.
Mm. Mm.
Kwa nitakuwa ili ua niling'oe afu nilifanye hivi nipukuse kabisa mchanga kabisa afu nikalitundike pale nje kwenye ngazi ili likauke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka mchungaji akiniwekea mikono, je, nimeshapata yale mafuta. Nataka kuendelea kuomba, kuendelea kujifungua.
Mm.
Je, kama kuna vifungo vimeninasia, niendelee